PSSF na WCF. Lengo letu ni kutoa elimu ya hifadhi ya jamii kwa wananchi wote, wajue umuhimu wa kujiunga na mifuko yetu hii, watafaidika na nini na mifuko hii itawasaidia nini kwenye maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo, kwa niaba ya mkurugenzi wa hifadhi ya jamii, tunawahimiza wananchi wote mtembelee kwenye banda la ofisi ya Waziri Mkuu, kwenye banda la mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ili muweze kupata elimu ya kutosha kuhusu hifadhi ya jamii na faida zake. Karibuni sana.
Asante, tuwapige makofi wawakilishi wa ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, namwalika mwakilishi wa Benki Kuu aje atoe salamu fupi sana walau kwa dakika 3.
Ndugu mgeni rasmi, nipo hapa kumwakilisha gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Na heshima kubwa ya kutoa salamu fupi kwa niaba ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyofahamu Benki Kuu ni msimamizi wa sekta za fedha na taasisi zake. Ipo hapa kushiriki pia katika maonesho haya pamoja na taasisi na sekta nyingine katika lengo la kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa namna ya kutumia taasisi mbalimbali za kifedha kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na maendeleo ya uchumi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, Benki Kuu kama msimamizi na mdhibiti wa taasisi za sekta za fedha, pamoja na jukumu hilo imeandaa maeneo kadhaa ya kutolea elimu hii ikiwepo eneo la sera na sera za fedha, ikiwepo eneo la elimu ya masoko ya fedha, ikiwepo eneo la usimamizi wa sarafu na huduma za kibenki, lakini pia inatoa elimu kuhusu ustawi wa huduma jumuishi za kifedha, lakini pia kutoa elimu kuhusu mifumo mbalimbali ya huduma za kifedha. Mgeni rasmi, kumekuwa na uhitaji huu wa kutoa elimu kwa wananchi. Kama tunavyofahamu sasa hivi wananchi wanapata changamoto katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwa lugha rahisi watu wanasema kuna mikopo ambayo wanasema ni kausha damu. Watu wanapenda kujua huduma za namna ya kuendesha masuala ya dhahabu. Watu wanapenda kujua mifumo mbalimbali ya kifedha. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tuko hapa kushiriki pamoja na taasisi nyingine na sekta nyingine za fedha kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi pamoja na wananchi, tunawakaribisha katika banda letu la Benki Kuu muweze kujipatia huduma ya elimu hii ili wanufaishe kuwa na usimamizi mzuri wa fedha, lakini pia kuchangia katika maendeleo ya uchumi wenu binafsi na uchumi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, asante sana. Naomba niishie hapa. Asante sana.
Asante sana, makofi mengi kwa ajili ya Benki Kuu, hao ndugu zetu wa Benki Kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya Benki Kuu sasa naomba niwaalike kwa ridhaa yako ndugu zetu wa CMSA waje watupatie salamu fupi kisha tunaendelea. Karibu.
Asante sana. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Na meza kuu, niko hapa kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana au CMSA, ambaye ndio msimamizi na mratibu wa shughuli za uwekezaji katika masoko ya mitaji. Masoko ya mitaji yanatoa fursa za umma kuwekeza fedha au akiba zenu kwa njia endelevu, na vile vile yanawezesha biashara na sekta mbalimbali kukusanya mtaji kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kuchangia uchumi na pato la mtu mmoja mmoja. Kwenye ushiriki wetu katika maonyesho ya Mbeya hapa, tumekuja na wadau wetu wote ili kuwezesha wananchi kupata elimu na vile vile kuweza kushiriki au kuwekeza katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo sisi CMSA kama mamlaka tuko na wale wakala wa soko la hisa au stock brokers. Kwa hiyo ukitutembelea unaweza pia ukauza ukanunua hisa na ukapata taarifa tofauti tofauti. Tuko pia na ile mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama mnafahamu UTT AMIS, kuna Faida Fund ya Watumishi Housing, na kuna mifuko binafsi pia ambayo imeidhinishwa na mamlaka ambayo kuna Inuka na Timiza Fund, ambazo zote hizi ni uwekezaji wa pamoja ambao unawezesha wananchi kupata fursa ya kuwekeza ile mitaji yao midogo midogo kwa njia endelevu kwa ajili ya kuongeza kipato na kujiwekea akiba ya siku zijazo. Pia tuko na soko la hisa la Dar es Salaam, DSE tuko nao hapa. Kwa hiyo tutembelee pia uweze kuangalia jinsi minada ya soko la hisa inavyofanyika na kupata taarifa mbalimbali za uwekezaji katika hisa na katika hati fungani au bonds. Halikadhalika tuko na soko la bidhaa Tanzania, Tanzania Mercantile Exchange au TMX, ambapo ni mfumo unawezesha bidhaa za kilimo na bidhaa nyingine kupata soko kwa bei shindani. Nadhani sasa hivi mmesikia kwamba kuna minada ya korosho inaendeshwa na TMX na imeleta mafanikio makubwa. Na sio korosho tu, kuna mazao karibu zaidi ya 10 sasa. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwamba mtembelee na muweze pia kuongeza jitihada katika kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu ishu ya masoko sio shida tena. Tunachotaka ni bidhaa kwa volume, kwa kiasi kikubwa, ili kuweza kuchangia ukuaji wa uchumi. Kwa kumalizia, naomba nitoe wito katika mfumo wa uwekezaji siku hizi kuna taarifa, yani kuna mifumo mingi ya udanganyifu. Kwa hiyo mnapotaka kuwekeza, naomba mtafute taarifa sahihi na mwekeze kwenye uwekezaji ambao unasimamiwa. Mwepuke ile miwekezaji ambayo inatoa ahadi ya kupata faida kubwa kwa kipindi kifupi. Mara nyingi au mara zote zile zinakuwa ni udanganyifu. Kwa hiyo kama huna uhakika, tafadhali wasiliana nasi CMSA au wasiliana na watendaji wengine wa soko la mitaji ili uweze kupata taarifa sahihi, uepuke kuwekeza hela zako katika mifumo ambayo sio sahihi na ukapoteza hela zako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi mengi sana, makofi mengi. Hao ni Capital Market wanasema unapotaka kuwekeza basi fuata ofisi sahihi kwa kufuata taratibu zinazohusika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya salamu hizi tuhitimishe kwa eneo hilo, ni waalike watu wa TIRA dakika 3 kwa ajili yenu tafadhali sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, viongozi wote kutoka wizara mbalimbali na viongozi wengine kutoka taasisi mbalimbali, wakuu wa vyombo vya usalama, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa uzima wetu sote. Niko hapa kumwakilisha Kamishna wa Bima Dr. Baghayo Saqware ambaye ndiye msimamizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Katika maonyesho haya, TIRA imejipanga kutumia kikamilifu maadhimisho haya kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu kwa washiriki wote pamoja na umma kwa ujumla kuhusiana na namna inavyoendelea kutekeleza majukumu yake ili kukuza na kukudumisha soko la bima lenye ufanisi, haki, salama, thabiti na kwa ulinzi wa wakata bima, watoa huduma za bima na umma kwa ujumla. Vile vile katika maadhimisho haya tumeambatana na baadhi ya watoa huduma za bima ambazo ni kampuni za bima ya GA, Jubilee, ICEA Lion, UAP, Heritage na kampuni ya bima mtawanyo ya Grand Re. Hawa wote wako pamoja nasi kuendelea kutoa elimu ya bima na bidhaa mbalimbali kulingana na mahitaji ya wananchi ili kuhakikisha kwamba majanga yote yanayoweza kuwakabili wananchi yanapatiwa suluhu ipasavyo kulingana na mahitaji yao na shughuli zao kiuchumi. Hivyo naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha washiriki wote walioko mahali hapa kutembelea banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA pamoja na mabanda ya kampuni za bima ili kuweza kuendelea kupata elimu ya bima, kwa sababu bima ni mkataba kati ya mtoa bima na mkata bima ili kuweza kuhamisha zile athari za vihatarishi kutoka kwa yule anayekata bima kwenda kwa yule anayetoa bima, kuhakikisha kwamba anapata kinga ya athari ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza kumpata yeye mwenyewe binafsi ama shughuli zake mbalimbali za kiuchumi. Kuna bima za aina nyingi kama vile bima za afya, bima za kilimo na mifugo, bima za maisha, bima za wizi na moto, bima za kuumia kazini na kadhalika. Hivyo niwakaribishe washiriki wote na wananchi wote kwa ujumla ili wafike kutembelea banda la TIRA pamoja na mabanda ya kampuni za bima zilizoko hapa, waweze kupata elimu ya bima na waweze kufahamu kuhusu bima ili iwasaidie katika shughuli zao mbalimbali kukinga athari za majanga yanayoweza kujitokeza. Naomba niishie hapa na washukuru sana TIRA kwa soko salama la bima. Asante sana.
TIRA kwa soko salama la bima. Makofi mengi sana Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio TIRA. Na baada ya salamu hizo, mgeni rasmi, kwa nukta hii walau nikupe nafasi utulize moyo wako kidogo. Baada ya kuchapa kazi, umekuja kufungua shughuli hii. Burudani ni sehemu ya kuongeza siku zako za kuishi. Nimuite mjomba atupatie burudani. Mjomba, tupe burudani. Mgeni rasmi Profesa Mkenda afurahi, wewe ni bingwa wa burudani, bingwa kugani mashairi mbalimbali. Karibu.
Yes.
Kazi imefanyika, elimu imetolewa. Kazi imefanyika na elimu imetolewa. Tunakwenda kutimiza malengo tuliyojiwekea kwa miaka 10. Kazi imefanyika na elimu imetolewa. Kazi imefanyika na elimu imetolewa. Tunakwenda kutimiza malengo tuliyojiwekea kwa miaka 10.